Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii popote pale ulipoipata, kama umeipata Facebook, umeipata YouTube, umeipata wapi, lakini hii video ina lengo la kufundisha wewe kuweza kujipatia dola 100 kila siku kwa kufanya kazi za kukliki kliki tu online. Una kliki kliki tu, na sio kila sehemu ambayo una kliki kliki inalipa. Kuna matapeli wengi wanasema watch video n mwishoni tena eti umepata dola 2000, wanakuomba tena eti wewe utume hela dola 15 ili uvute zile dola 2000. Unajua kabisa ni matapeli. Sasa mimi nimekuchambulia ile mitandao ambayo inakulipa kwa kufanya tu kazi za kukliki kliki na kusajili watu bila kuwekeza kitu chochote, bila kutuma pesa yoyote. Nimekuwekea kwenye hii blog inaitwa cryptocurrencypromo.blogspot.com. Kama unaangalia YouTube kwenye Milionea TV, basi utaiona pale chini kwenye description ya hii video. Isearch hii video ambayo inahusu mambo ya any free USDT 100 every day without investment completing task online. Kama utaisearch kwa Kiswahili ni wewe, lakini uipate hii video ambayo unaitazama. Kama unaitazama YouTube is okay. Angalia kwenye chini ya description hapo utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, utaenda kuona vi platform vyote ambavyo vinalipa dola moja moja kila siku kwa wale watu wanaofanya kazi ya kuingia online na kukliki kliki kufanya nini. Basi vipo hapa nimekuwekea. Nimefanyia utafiti hivi platform. Nimekuwekea platform 10. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 12 Disemba mwezi wa 12 2024 nimekuwekea vi platform 10, lakini naendelea kuweka mpaka vifike 100 ili ukijisajili kwenye hivi platform vyote usiwekeze pesa, usiwekeze pesa, usiwe na haraka, usiwekeze pesa zako. Wewe jisajili. Ukishajisajili anza kuclick click upate pesa kutoka kwao wenyewe hao wanaosema wanataka kulipa, hawa wenye platform hizi wakulipa hivi dola 100 moja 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 moja. Sasa wewe ukijisajili kwenye hivi mtandao 10, hivi platform 10, maana yake kila siku utakuwa unapata dola 10 bure, dola 10 bure, sasa na shilingi 25,000 kila siku bure, 25,000 kila bure. Kwa mwezi una dola ngapi? 300 kama sikosei. Si dola 10, dola moja moja, maana yake dola 10 kwa siku, si ndio? Siku 30 dola 300. Nadhani niko sahihi. Dola 300 ndugu yangu ni pesa nyingi, unazungumzia 900,000. Umezipata tu bure. Wanachochemka watu eti anajiunga kimtandao kimoja alafu anahangaika kusajili watu kimtandao kimoja. Huwezi kutoboa. Kwa sababu ni kimtandao kimoja utapata dola 1 kwa siku 30 na dola 30 za bure. Sasa zitakupeleka wapi? Lakini ukijisajili kwenye vimtandao vyote hivi 10, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne mpaka kimtandao cha 10, maana yake una dola 10 kila siku. Nikikuletea vimtandao vikawa 100 hapo, kijisajili vyote 100, maana yake wewe kwa siku utaingiza dola 100. Usiwekeze pesa, usiwe na haraka. Nisikilize mpaka mwisho hii video. Usiwekeze pesa, usikimbilie kwenye kuwekeza pesa. Au usikate tamaa kwa kusema atakuwa matapeli tu. Usiwekeze pesa upate pesa za bure za kukliki hivyo matangazo. Wao wametuwekea mtego sisi, si ndio? Wametuwekea mtego kwamba tupumbazike kwa kukliki kliki kile, tukipata faida ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi mwishoni tutaanza kuongeza pesa zetu sisi wenyewe binafsi. Sasa wewe usiongeze, endelea kula pesa zao. Endelea kula pesa zao mpaka pale utakapoona sasa huyu jamaa anatufilisi. Wakiblock account wewe umeshavuta pesa, umeondoka, unajisajili tena kimtandao kingine. Yaani trick nayo wapatia hapa ni trick halali kabisa, ambayo sio utapeli. Ila tunacheza na akili za matapeli, tunachukua pesa za wale waliotapeli. Nikutolee mfano mmoja. Umekaa chini ya mwembe, si ndio? Umesinzia zako pale, unashangaa kuna mtu katoka anakimbia kule, ana begi lina pesa, kaficha kwenye kichaka fulani. Yeye hajakuona wewe, ila wewe umemuona ameficha pesa kwenye kichaka, ila dalili zinaonyesha yule mtu ameiba sehemu. Hivi zile pesa utaziacha au utachukua? Comment hapo chini kwenye hii video kama unatazama YouTube, comment. Niambie hizo pesa utachukua au utaacha. Haraka haraka utachukua zile pesa kwa sababu ni pesa ambazo mtu ameiba. Sasa wewe kuzichukua, jamani, wewe ni dhambi. Mtu kaiba, kamuibia mtu huko. Wewe ukizichukua zile pesa ni dhambi. Kwa hiyo umwachie sasa, enda kazitumie mwenyewe jambazi.
Chukua zile pesa, nenda kanunue chakula familia, watoto wale, lipia ada, fanya matumizi mengine, wekeza. Jamani, hiyo ni hela halali, umeiokota. Tena umeiokota baada ya tapeli kuificha sehemu. Sasa kama mtaenda kuitangaza ITV ni wewe. Kama mtasema ngoja nini nikatangaza ITV, atajitokeza mtu ambaye sio mwenye pesa hizo. Kwani wangapi mkiokota pesa mnataka kutangaza kwa mwenyekiti wa mtaa? Umetembea barabarani unaokota shilingi 10,000, unaenda kutangaza kwa mwenyekiti wa mtaa? Si unasema asante Mungu. Maana wewe ndio riziki yako ndio hiyo. Sasa Mungu akupa hiyo riziki. Alafu niwaambie kitu jamani. Usione matajiri wanatembelea magari mazuri jamani mjini hapo. Usione matajiri wanalala kwenye nyumba nzuri jamani, kuna siri nyuma yake. Usione wanaingia kanisani kila siku ndugu yangu, kuna siri nyuma yake. Mkizijua mtasema kumbe mimi nahangaika kila siku kulima kulima kulima, nasubiri nalima nalima nalima, nauza nini na nini, lakini sitoki. Kumbe wenzangu wanatoka, kumbe wanafanya hivi. Utasikitika sana. Utasema hivi kweli kuna haki duniani? Lakini haki ziko mbinguni. Sasa mimi nakufundisha wewe, najua wengi mmepoteza pesa. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, nimeshapoteza pesa kama dola 500 mtandaoni. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa ki MTFE, MTFE. Hii program ilikuwa ni ya kuwekeza. Sasa ndugu yangu kabisa nikwambie sasa jinsi nilivyo mkasa ulionipata. Ndugu yangu ambaye ni binamu, yeye kanunua gari, kanunua viwanja vitatu safi kabisa, gari ya milioni 27. Nadhani unapata picha hiyo gari ni aina gani ya kutembelea, sio haisi wala sio nini, gari ya kutembelea milioni 27. Gari fulani jeusi hivi yani, limekaa fulani hivi. Sasa akaniambia dogo, makeni kaka yangu, akaniambia dogo, na hatujachati muda mrefu sana, mimi nipo mkoa mwingine na yeye yuko mkoa mwingine. Dogo uko wapi? Ni muda mrefu. Mtoto wa mjomba wewe. Kuna dili huku tunapiga wenzako mtandaoni. Sasa hivi mwenzako nina gari hiyo hapo naiona. Viwanja vitatu tayari hivi hapa. Hebu jisajili haraka sana, wekeza dola hapo. Wekeza dola 500 uanze kutengeneza pesa. Kwa sababu ukiwekeza dola 10, dola 500 kwa siku unaingiza dola 25. Na yeye ndio alifanya hivyo. Alienda akachukua mkopo benki, alivyochukua mkopo akawekeza. Alivyowekeza akapiga faida, akapiga faida, akapiga faida, akapiga faida, anavuta tu zile pesa, ananunua nini, anavuta pesa, anavuta pesa, anavuta pesa, akanunua gari, akanunua viwanja. Sasa alichelewa kuniambia ndugu yangu, ndio mkasa ulivyonipata mimi. Anakuja kuniambia kumbe ile program sasa ipo at the peak. Sasa nakufundisha kitu fulani wewe mkongwe ambao umecheza na hizi platform alafu amekuibia pesa, nakufundisha trick. Kabla hujawekeza, ingia Google, search whose domain, au ujue, yani hakikisha unajua huu mtandao umefunguliwa lini. Kama mtandao umefunguliwa zaidi ya miezi mitatu imepita, usiwekeze pesa. Ila kama mtandao ndio umefunguliwa mwezi huu ambao sasa hivi nazungumza ndio umefunguliwa, wekeza pesa zako. Yani with confidence, ukijiamini kabisa wekeza. Utavuna pesa kwa miezi 5. Ukishavuna miezi 5, ondoka. Usiendelee kusubiri tena upate faida nyingine. Uroho wetu sisi ndio hapo. Huyu brother naye kusimulia, licha ya kununua magari hilo, kununua viwanja vitatu, amepoteza dola 3,000 ndani yake. Dola 3,000 mara 2,700, sijui ni shilingi ngapi, piga mahesabu. Kazipoteza kwa sababu yeye alikuwa anataka aendelee kuvuna, kuendelea kuvuna. Yaani kavuna afu anaendelea kuvuna. Kumbe itakuwa avune zile zote. Baada ya kuona sasa nimepiga miezi labda 7. Usipige zaidi ya miezi 7. Yaani hizi platform nazo kuelekeza usipige zaidi ya miezi 7. Kama umewekeza dola zako 13, vuna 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 vuna, ikifika miezi 6 ondoka. Huo wa 7 waachie huko. Wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Huu mtandao una hatihati ya kuondoka muda wote. Ndicho kilichofanyika na Karinda Investment na mitandao mingine. Wanatengeneza kwanza, tunaita kupumbaza watu. Wanatengeneza kwanza ule, yani wana promote brand kwanza. Wanatengeneza brand. Waone kwamba mtu fulani kalipwa, mtu fulani kalipwa. Sasa wale waliolipwa watakuwa wanawatangazia wenzao wakionyesha kwamba sisi tumelipwa. Wale wengine watakaoingia mwishoni, wale wote watapoteza pesa. Kwa hapa hii video imekusaidia sana leo. Ulikuwa unajua haya? Search kwanza Google, ujue kabisa huu mtandao umeanzishwa lini. Na kama hujui kusearch, Kuna namba zangu za WhatsApp hizi hapa juu hapo, unaziona? Hizo hapo juu namba hizo hapo. Nitafute WhatsApp. Nitakusaidia mimi kusearch, alafu nitakuonyesha huu mtandao umeanza tarehe fulani. Huu mtandao umefunguliwa tarehe fulani. Wekeza pesa au usiwekeze. Piga pesa zao matapeli, vuna pesa zao, vuna pesa zao, ondoka. Ila ukimsajili mtu, ukitaka sasa kutengeneza pesa kwa kusajili watu, waambie ukweli. Waambie ndugu yangu, huu mtandao ulianza mwaka jana, muda wote utaondoka. Kwa hiyo wewe jisajili, usiwekeze pesa. Sajili wengine, waambie nao wasiwekeze pesa, ili mlipo zile pesa za bure kama ninavyokufundisha mimi hizi hapa. Hizi dola moja moja, hizi kweli wanazitoa. Yaani hawa ni wapuzi. Hizi kweli wanakulipa. Hivi mtandao hivi vyote 10 hivi, ukijiunga hivi, vyote vinakulipa dola moja kila siku, dola moja, dola moja. Ili uvute siku ya kwanza, uvute siku ya pili, ukivuta siku ya tatu, wanaamini kabisa utatamani, utawekeza zaidi ili uvute zaidi. Sasa wewe nimeshakusanua, nimeshakuelekeza, manake usiingie kwenye huo mtego. Vuta ya kwanza, vuta ya pili, vuta ya tatu, vuta ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Baadaye wenyewe watashtuka, hii account hapana, hii inatumalizia pesa, wataiblock. Wakiblock wewe ushatoka pesa zako zote. Hujaingiza, hujapoteza hata shilingi 100. Hiyo ndio trick ninayokufundisha hapa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, tafuta hii blog inaitwa cryptocurrencypromo.blogspot.com. Link nimekuwekea hapo chini. Kama unashindwa kuipata, nitafute WhatsApp kwenye namba ya 0716442527, nitakupa link ya hii blog. Ukishaingia kwenye hii blog, basi utaona zile platform zote ambazo zinalipa dola moja moja. Wewe jisajili zote, hata kama zitafika 100 jisajili zote. Alafu tumia password ambayo inafanana. Yaani tumia email moja, password moja kwenye platform zote ili iwe rahisi kulogin. Wewe utakuwa unaingia tu asubuhi, una search Google pale kwenye hii cryptocurrencypromo.blogspot.com. Ukishaingia hapo, unashuka chini, unashuka chini, unaanza kulogin. Una login ya kwanza, una click, unaingiza dola moja. Una login ya pili, una click, unaingiza dola moja. Una login ya pili, una click, una hivyo hivyo mpaka ya 10. Hata kama ni ya 20, 30, nitakuwa naendelea kukuwekea hapa. Hapa nilikosea kidogo, nimeandika coming soon, lakini ni coming soon. Ya 11 itakuja hapo. Nina verify zile ambazo tu zinalipa dola moja moja hata kama hujawekeza chochote. Naziverify kwanza mwenyewe. Nikiona hao ni matapeli naachana nao. Wale wanaolipa dola moja moja naweka hapa ili tuwapige pesa. Ni washenzi, wametupiga pesa zetu nyingi. Mimi wamenipiga dola 500. Hawa hawa. Yaani mchezo ni ile ile, wanabadili tu majina. Kwa hiyo kwa mfano niingie hapa hii namba 9 ili uone vizuri hizi platforms zinafananaje. Kwa hiyo ukishajiridhisha kwamba platform imeanza labda mwezi huu, wekeza pesa yako, usiogope. Wekeza kama ni dola 50, dola 10, wekeza. Hawezi kukublock kwa sababu wanataka wewe uvune ukawasajili wengine hata 200. Hapo sasa mwishoni sasa ndio wapotee na pesa zao, pesa zote. Ndio mchezo wanaofanya. Ndio mchezo wanaofanya. Kwa hiyo hakikisha unajisajili kwenye vimtandao vyote, tumia email moja, password moja. Unaona kama hiki hapa kimeshanipa dola 1. Nimejiunga leo na dola 1. Kesho tena nitakuwa na dola 2, 3. Kwa hiyo hapo wanachokifanya wao, unaona kuna VIP 1, hii ni free ili itupumbaze. Yaani sawa sawa unarusha punje za mahindi ili kware au njiwa asogee sogee siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, afu ya nne unamwekea mtego. Unamchukua. Siku ya kwanza si atakula ataondoka, ya pili atakula ataondoka, ya tatu unamwekea mtego, haondoki. Ndio sisi wanatufichezea mchezo. Sasa mimi nakufundisha wewe tuweze kuwapiga wao. Unaona kuna VIP 1, kuna share sijui platform social nini n hiyo hapo, sijui invite friends n hiyo hapo. Unaona mimi hapa wanahesabu, wana count down. Hapa nina masaa 23 dakika 36 na sekunde 4 ndio watanipa dola nyingine tena moja. Sasa kwa yule mwenye kiherehere anataka kuvuna haraka haraka na shida zake za nyumbani, atataka yeye a-upload kwenye VIP 2 hii hapa. Atataka upload kwenye VIP 2. Sasa ku-upload kwenye VIP 2 watakwambia please upgrade your level. Unaona? Please upgrade your level. Ili uingize pesa. Sasa wewe usiingie kwenye mtego. Subiria hapa hapa kwenye VIP 1 wapige pesa hapa. Ukipiga nyingi unaweza ka-upgrade kwenye VIP 2 Ili upige 7 7 kila siku. Yaani ukiingia VIP 2 unapata dola 7 kila siku. VIP 3 dola 36 kila siku. VIP 4 dola 83 kila siku. Huku ndio blaza wangu alikopigia pesa huku. Maana yeye aliwekeza mtandao ulivyoanza tu akawekeza. Kwa mfano hapa anawekeza dola 343 VIP 6. Unaona? Yaani hapa amewekeza kiasi fulani anapata dola commission dola 340, dola 343 kila siku. Huyu akipiga siku mbili tatu tajiri huyu. Hasa usiingie kwenye huu mtego. Wewe baki hapa kwenye VIP 1 hapa hapa VIP 1. Halafu tengeneza ile inaita invitation link kwenye timu. Kwenye timu hapa utaingia kwenye timu hapa. Mimi sijaanza, lakini copy link hii hapa hii. Ukisha copy link, anza kushare kwa watu, waelekeze wale unaowajua, waelekeze bwana, huu mtandao umeanza leo. Kwa hiyo kama mnawekeza leo, hakikisha siku miezi 5 uwe umeshaondoka, usiendelee kuwekeza. Vinginevyo basi wewe click click hivi matangazo kwenye level 1 uendelee kuvuna vidola moja moja, watakufungia wenyewe au wewe mwenyewe utajiondokea mwenyewe. Waelekeze kabisa, unaona? Kwa hiyo hii ndio ipo hivi. Sasa kwenye VIP investment ndio unabonyeza VIP hapa kwenye unlock effective. Unlock effective maana yake hii dola 1 mimi naruhusiwa kuipata kila siku. Hii ni free, wameniwekea mtego ule mtego wa njiwa, unamrushia pumba, unamrushia mahindi, ili siku ya kwanza sogea, ya pili asogee, ya tatu namwekea mtego. Sasa mimi nimewashtukia mtego wao, mimi nakula pumba, nakula mahindi, alafu siku ya tatu siendi. Najua kutakuwa na mtego, siendi. Nadhani nielewa vizuri. Yaani lengo hapa, cheza na hizi platform, timing tunaita timing. Investment platform yoyote unayoiona online, fanya timing. Halafu anza na pesa ndogo. Usiweke pesa nyingi. Weka pesa ndogo, acha ule uroho kwamba sasa ngoja nipate faida kubwa zaidi ili nitajirike haraka, achana nayo. Kwa hiyo anayetaka kuinvest sasa, kwa mfano hapa anasema simple task, daily profit 7, total profit 400, unlock, unabonyeza unlock. Haya, the recharge balance is automatically unlocked, need to recharge 17 USD 17. Kwa hiyo ukiweka USD 17 ambayo ni sawa sana kama 40,000 au 30,000 na kitu, utakuwa unapata faida dola 7 kila siku ambayo ni sawa sana shilingi 20,000 hivi, 20,000 hivi kila siku. Umewekeza 40,000 unaingiza 20,000 kila siku. Hivi ukichukua leo, ukachukua kesho, ukachukua kesho kutwa, mtaji wako si umerudi? Sasa tunapopumbazika sisi ni pale kwamba sasa hii hela maanake itakuwa ni ya kila siku, hatujui kama hawa watu ni wa muda, ni matapeli, hatujui hilo. Kwa hiyo unabonyeza confirm. Ukishabonyeza confirm, kuna kitu kinaitwa TRC20 USDT. Unatakiwa uwe na USDT ipo Binance au ipo wapi huko, basi una copy, unaenda kule Binance una withdraw, inaingia hapa. Ikishaingia hapa, maana yake unakuwa recharge completed. Nadhani hapo nakuwa umenielewa. Recharge inakuwa completed. Kwa hiyo ukisha recharge hivi, maana yake sasa wewe kila siku utakuwa unapata dola 7 badala ya dola 1. Ukipiga dola 7 7 hizi ndani ya miezi mitatu minne, ondoka. Usiendelee kukaa humu, watakuibia. Usikae humu, watakuibia. Na kusisitiza kesho na kesho kutwa ukasemaje, blaza ulinielekeza bwana, nimepoteza pesa nyingi sana. Nimesha kuelekeza mapema kabisa. Wekeza pesa yako, kama unawekeza dola 17 wekeza. Kliki kliki matangazo, pata faida. Ukishapata faida, umepata dola, umeongeza dola, kwa mfano umewekeza dola 17. Ukipata dola 500 ndugu yangu, ondoka, ingia mtandao mwingine ambao tena umeanza mwezi huo. Huu wenye miezi 5 mbele huko, miezi 6 huko, achana nao, ingia mwingine. Nadhani sasa unanielewa vizuri. Kwa lengo lilikuwa ni kufundisha hizi platform zinavyofanya kazi. Labda kwenye legislation unaweza ukashindwa legislation. Mimi ni VIP 1, sija invest. Nina dola 1.4, kesho tena nina dola 1.4, kesho kutwa dola 1.4. Withdraw ni shilingi ngapi? Withdraw, no, wanaruhusu kabisa ku withdraw hii hapa, lakini Wamesema withdraw account 24 hours withdraw. Uwe na dola 7. Dola 7 na kuruhusu withdraw. Kwa hiyo utakuwa unatoa hizi dola 7, 7K leo, unakaa siku ngapi tena? Siku 7 tena una withdraw, siku 7 tena withdraw, kula pesa zao hizi. Ndio maana nakwambia usijiunge kimtandao kimoja, kwa sababu ukijiunga kimtandao kimoja utakuwa na dola 1.4 kwa siku. Itakusaidia nini? Lakini ukijiunga vimtandao vingi utapata faida, kwa sababu kila kimtandao unachota dola moja moja, dola moja moja. Hii ni trick na kufundisha mimi, usingeipata popote pale, na hakuna mtu aliyewaza kitu kama hichi. Ni mimi tu nimewaza. Baada ya kupigwa zile dola 500 akili kanikaa sawa. Nikasema, umeniibia penseli leo, mimi kesho nakuibia kalamu. Sijui unanielewa? Yaani wewe umeniibia penseli, mimi kesho nakuibia kalamu. Sasa tuone tofauti iko wapi. Kwa ndio ninachokifanya hapa. Mimi nawaibia matapeli ambao wao wameniibia. Hawa ni matapeli. Hizi platform zote unazoziona hizi ni matapeli hizi. Hazita, yani haziwezi kuishi milele hapa. Hii itafanya kazi mwaka mmoja na hizi nilizokuwekea kwenye hii cryptocurrencypromo.blogspot.com, hizi zote nilizokuwekea, maana yake hizi zimeanza Disemba 2024 na kuendelea mpaka 2025. Nitakuwa naendelea kukuwekea na kuwekea na date. Na kuwekea date hii imeanza lini, imeanza lini, imeanza lini, ili wewe uweze kuchagua, uweze kuamua uingize pesa upate faida au uendelee kula hivi dola moja moja hivi. Nitakuwekea hapo kwenye hiyo nini hiyo, nitakuwekea kwenye hiyo blog ambayo inaitwa cryptocurrencypromo.blogspot.com. Nitakuwekea vizuri list nzima. Usihangaike na wala usihangaike kuzikusanya link ukazipeleka sijui wapi kwamba nitawezaje kila siku kuingia kwenye link 100. Hizo link nakuwa nimesha kuwekea kwenye blog. Wewe ni kuingia kwenye internet, ingia kwenye blog, anza kulogin moja moja. Una login, una click, una login, una click, una login, una click. Kesho tena unaondoka. Kesho unakuja tena una search cryptocurrency promo.blogspot.com. Una login, una login, una login, mwisho mpaka mwisho. Hivyo hivyo. Kesho kutwa tena hivyo hivyo. Huna haja kukusanya yale malinki yote ukaweka sehemu. Nimesha kukusanyia mimi tayari. Nadhani unanielewa. Kwa ndugu yangu, nataka nikufundishe tu hivyo. Labda ni sign out uweze kuona jinsi mtandao unavyoonekana unavyotaka kujisajili. Mitandao yote niliyokuonyesha inafanana yote. Yaani matapeli huko wametengeneza software, wanapambana kutuibia pesa zetu. Sasa sisi tuwaibie wao walizoiba. Yaani sisi tunawaibia wao walizoiba. Wanaturushia punje za mahindi, tule tule tule, kesho watuwekee mtego tunase. Sasa sisi tunakula punje za mahindi, tunakula tunakula tunakula, alafu kwenye mtego hatunasi. Nadhani unanielewa point yangu. Nataka uone ile platform inavyoonekana. Unaona? Kwenye register inakuwa namna hii. Welcome back. Email, utaweka email yako hapa. Password utaweka hapa, sorry, sign up hapa chini. Utaona ipo hivi. Register by email. Usipende kuregister by phone, register by email. Weka email, weka password yako, rudia ile password uliyoweka. Kumbuka nimekwambia hivi, vimtandao vyote ambavyo nimekuwekea kwenye cryptocurrencypromo.blogspot.com ujiunge na password moja ili uweze kukumbuka kirahisi. Ukiweka password nyingi nyingi utasahau, utakuwa umepoteza pesa. Kwa hiyo wewe jiunge vyote hivi hapa. Ukishaviunga bonyeza sign up. Ukisha sign up kunaweza kuwa kuna verification kwenye email yako. Utaenda kwenye email kule utachukua kodi uta verify. Kama hamna verification utaacha. Hii hapa namba hii unaiacha kama ilivyo, usikosee. Ukitoa hiyo itakataa kujisajili. Unaiacha kama ilivyo. Utakachokifanya wewe sasa, na wewe unaanza kusajili watu wengine. Jamani, jinsi nilivyokuwa mimi mwema kwako, na wewe uwe mwema hivyo hivyo kwa wenzako. Nadhani unanielewa. Mimi nimekuambia kabisa na kutahadharisha zile sehemu ambazo ni korofi usiwekeze pesa. Sasa wewe usitake kwamba sasa ngoja mimi nisajili tu watu wapoteze pesa zao, wapoteze pesa zao. Dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaowaibia ni wao unaowapotosha. Kwa nini mimi sijakupotosha? Kwa sababu nimeona ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Nikikupotosha wewe, hiyo hela kama ni 100,000 utakuwa ukalipe ada kwa mtoto. Hivi nikupotosha wachukue matapeli, kweli nitakuwa nimefanya kitu cha maana?
Ndio maana nimekuambia ukweli, na wewe endelea kuambia ukweli wenzako unaowasajili. Tupige pesa za bure, tusiwaibie watu. Asante sana, tuonane cryptocurrencypromo.blogspot.com. Karibu sana.